Ninga, ninga. Sina jambo, sina jambo, sina jambo.
MJ Records.
That's a chop, that's a chop. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Mentally nimekuwa mtasi ogekali Bob Marley enzi waya mkali nimechoka rif tupia juu ya dari zilimbuka lif isingekuwa ndoto bila kushare na dina nangu wote wanaokea tanchi na ngumi mtu tatu kakumi taji ubavuni mchezo rough kawe puni sisi kwa sisi no captain watoto fisi toka sina vyangu na nangu si tuko pisi siwezi kata wanangu kwa kuhofia polisi mia mada dem silence maana tuko bichi wanangu si madangwe watu wababe dili za mazabe tukakabe kwa nini nisirape tupate shangwe nikipata mani tukamange. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Natoka swas, natoka chimbo haswa, mtoto wenyewe wa tapso, kwa nini tufuge paka? Watu wabaya alafu wadudu hiyo kapafona, ukiona mchizi sio kichaa ujue kashapona. Ona.
Ngoma inaitwa Sina Jambo. Huyo ni Bilnas ambaye asubuhi ya leo ameamka nasi hapa katika Live Entertainment ya Azam TV. Mambo vipi Bilnas?
Bomba kabisa.
Kwema.
Kwema.
Kwa nini hauna jambo?
Sina jambo ni idea ilikuja ni kutokana na maisha ambayo nimepitia, nikasema niko na washikaji zangu toka sina kitu. Yeah.
Kwa ukaamua uangushie ngoma moja ili wakumbuke.
Moja ya watu wakumbuke kwamba kuna watu ambao niko nao toka sina kitu, toka hakuna mtu mwingine yote ananifahamu. Yeah.
Ndo idea ya ngoma ilianzia hapo.
Sina jambo ndo idea ya ngoma ilianzia.
Unahisi kwamba hii itafanya vizuri zaidi kuliko ngoma zilizotangulia?
Yeah, naamini kwa sababu hata hizo nilianza na same vision hivyo hivyo kwamba bwana nafikiria kufanya kitu fulani na nikatoa nikazipa muda zikafanya vizuri, na hii ni sound mpya, ni tofauti na nyimbo zote ambazo nimefanya zilizopita, kwa hiyo naiaminia kabisa. Yeah.
Sina Jambo ya Bilnas ambayo video imetoka hata wiki bado haijaisha.
Haijaisha na siku ya leo tutatimiza siku ya 4. Yeah.
Watu wameanza kuipokeaje na wale ambao wamekutana nao washikaji na nini wanasemaje kwamba chupa limesimama ama?
Nashukuru Mungu, comment za video ni nzuri sana, watu wengi wamependa video. Nashukuru pia director amefanya quality nzuri sana ya video, vile ambavyo watu wanapenda. Mara nyingi tunapata comment nyingi kwenye video kwa sababu watu wanaona na kusikia hapo hapo. Kwa uzuri comment most nyingi zimekuwa positive sana sana sana.
Moja ya vitu ambavyo wasanii siku hizi mnavililia sana ni zile views za kule YouTube kule, vipi?
YouTube. Yeah. Sina jambo views zake zimeanza kwenda taratibu kutokana ilikutana na vitu vingi hapo, lakini nashukuru Mungu mpaka leo imefikia aim target. Nahisi kwa huu mwezi mmoja tu ipe nafasi, na kuna watu wengi bado naamini hawajaangalia. Kwa watu wanaweza kwenda YouTube moja kwa moja, andika Bilnas, wimbo unaitwa Sina Jambo. Yeah.
Kwa nini chupa umelifanyia Bongo?
Hii sio Bongo, ni South Africa, Durban, lakini.
Hii sio Bongo? Kwa umerudi tena kule kule.
Yeah. Mazoea ndio tulifanya Bongo.
Moja ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza, nini ambacho kinawapeleka sana South Africa nyinyi?
Saa nyingine ni kwa mfano unaona quality ya video kutokana na hali ya hewa na nini, directors, vitu vingi vingi, lakini mimi nimefanya director Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo hali ya hewa South Africa ni tamu zaidi ya kufanyia chupa.
Kwenye video wanasema picha yake hata ukipiga picha ya simu tu ni tofauti kutokana na ukanda ambao wako wao wa ikweta. Jua sijui wanasema wenyewe wanajua jua sijui asubuhi hadi jioni alifiki utosini. Kwa kuna namna ambavyo ukipiga picha wataalamu wa mambo hao wanafahamu.
Madirekta wengi wa kibongo huwa mnasema kwamba wakati mwingine huwa wanawaangusha katika video zenu.
Yeah.
Kwa nini uliamua kumtoa mbongo hapo ukaenda naye South Africa?
Sasa hivi karibu video zote zinazofanya vizuri sasa hivi zimefanywa nyingi na madirector wa Kitanzania. Madirector wa Kitanzania sasa hivi wanafanya vizuri kuliko hata madirector wa nje. Kwa hiyo ilinipa morale ya kuona kwamba mbona video nyingi zinafanywa na madirector wa nyumbani na zinafanya vizuri. Basi hebu tuone tunawezaje kuwekeza hapa hapa na tukapata kitu kizuri.
Gharama yake imekuwa ni kubwa sana tofauti na na zile zilizotangulia ama?
Yeah, kwa sababu pia inaenda na mimi nakuwa kama artist, kwa hiyo kila kazi inayofuata nataka iwe kubwa kuliko iliyopita, kuanzia package ya production, kila kitu mpaka video na nini, hata hela na invest natamani iwe izidi, tusirudi nyuma, tuende mbele. Yeah.
Bilnas, hujaonekana ukifanya ngoma na wasanii kutoka nje.
Kweli ni kutokana nataka kwanza kutanua wigo wangu hapa nyumbani. Zipo collab ambazo nishafanya za nje, lakini sijaamua kuzitoa official kwa sababu bado naona kuna vitu vingi hapa nyumbani natakiwa kufanya. Yeah.
Unaamini kujijenga nyumbani zaidi ndo kutakusaidia ama unahitajika zaidi pia utoke nje?
Kabisa. Kwa nafasi tuliopo, population iliokuwepo nchini kwetu na mikoa mingi ambavyo ipo, kuna haja ya kujiwekeza hapa, alafu tena kutoka Kenya, Uganda na then Afrika kwa ujumla. Yeah.
Naam, huyo ni Bilnas ambaye tupo naye hii leo asubuhi. Amekuja na ngoma yake anakuambia Sina Jambo, moja ya idea ambayo anakuambia alikuwa akizungumza anawaambia washikaji zake tangu ameaso nao kitaa siku nyingi na nini.
Sina jambo.
Kwa hiyo kuna vitu alikuwa anawaambia. Baada ya ngoma hii, sasa hivi wasanii mmekuwa mkitoa ngoma yani mfululizo mfululizo.
Mfululizo mfululizo ya.
Kisa nini?
Ndo mziki ambavyo uko hivyo duniani kote sasa hivi. Mziki umekuwa na kasi sana, watu kila siku wanataka kusikia vitu vipya. Kwa kuendana na kasi ya dunia, kuendana na kasi ya teknolojia, inabidi tuwe tunatoa nyimbo tu mfululizo. Kwa hiyo hatuna
Kuna wale ambao wanasema kwamba mziki wenu sasa umekuwa kama Big G, yani ukitafuna hivi baada ya muda utamu unaisha. Kwa hiyo ndio maana nanyiwe inabidi mkimbizane hivyo hivyo kwamba Bilnas unamsikia leo ana ngoma hii, mwezi au katike ama miezi miwili unasikia tena kaja na ngoma nyingine ili kusiwe na gap
kaja na ngoma nyingine. Yeah, hiyo ni kweli pia. Sasa hivi nyimbo kwa sababu watu wanaisikia hapo hapo, wanaiona hapo hapo, ni rahisi watu kuichoka pia. Tofauti zamani zilikuwa zinakaa audios muda mrefu, lakini pia uendaji wa nyimbo ulikuwa unaenda taratibu zaidi inapanda. Sasa hivi nyimbo inatoka inahit hapo hapo ama inafanya nini hapo hapo, kwa hiyo ni rahisi kurudi chini hapo hapo. Pia ideas na vitu ambavyo tunaandika tunalenga wakati huo, kwa hiyo kuna topics nyingine zinapitwa na, yani labda nimezungumzia kitu fulani ambacho kinaendana na kasi ya muda huo, baada ya muda inakuwa tena hamna.
wakati huo. Okay.
Yeah.
Na tutarajie ngoma nyingine lini tena? Kwa sababu kama kasi yenyewe ndo hivi.
Mimi naipa miezi miwili kwa sababu sijai mara nyingi wanatoa ngoma kila baada ya miezi 8 7, lakini sasa hivi kutokana na kasi yao nataka nijaribu kwenda miezi miwili alafu then nione kama mwezi ama miezi mitatu nione.
Miezi miwili.
Naangalia pia kwa sababu unavotoa nyimbo kuna invest pia. Siwezi kutaka kukimbizana hivyo wakati na mimi na invest kwenye kazi yangu.
Inalipa kwa haraka namna hiyo, kwa sababu kama umeachia ngoma kama hii unatuambia kwamba baada ya miezi miwili utaachia ngoma nyingine. Chupa kama hii umefanya South Africa, umetumia gharama kubwa.
Yeah.
Audio yenyewe pia sasa hivi mnatumia gharama kubwa kutoka kwa maproducer.
Kubwa sana, yeah.
Inalipa ndani ya miezi miwili kuhakikisha kwamba kile ambacho uliinvest katika ngoma hii kimerejea na hatimaye unakwenda upande mwingine.
Biashara ya muziki iko tofauti kidogo. Muziki unaweza ukainvest hata miaka 5 usipate kitu, lakini deal moja au mbili zikarudisha hela zote. Kwa hiyo saa zingine tuna invest kwa sababu ni talent zetu na Mwenyezi Mungu ametubariki kwenye hilo. Wacha tuendelee kufanya. Unaona? Kwa hiyo hiyo package unaweza kuona miezi miwili mitatu, lakini nikafanya show 5 tu mfululizo nikarudisha hela yote.
Watu siku hizi hawatoi album.
Yeah.
Kwako vipi?
Nafikiria kutoa album mwakani kwa sababu pia hiyo inaonyesha ukomavu, inaonyesha ni namna gani inaweza kunitengenezea fan base kubwa, kwa sababu kuna watu wanatamani kuna nyimbo kuzisikia, kuna watu wanatamani kunisikia kwa wingi zaidi, mwingine anatamani kusikia naendesha labda hapa hadi Bagamoyo, anatamani kusikiza wewe tu. Kwa hiyo kuna namna, na kuna mashabiki wengine kwa mataifa mengine wakitaka kujua kama wewe ni msanii mkubwa kati au mdogo, wanaangalia una album ngapi na nini. Kwa hiyo kimziki album ni CV. Yeah.
Hebu tupe kidogo akapela ya Sina Jambo.
Nasema wanangu si magangwe, watu wa babi, dili za mazabi, tukakabe. Kwa nini nisirapwe tupate shangwe, na nikipata pesa tukamanje. Naona wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Naona wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Mentally nimekuwa mtasi getkali bomali enzi waya mkali nimechoka rif tupia juu ya dari zile mokari. Singekuwa ndoto bila kushare dadina nangu wote wanaokea tanchi na ngumi mtu tatu kakumi tagi ubavuni cheza rafu kawe kuni sisi kwa sisi no captain watoto fisi toka zina vyangu na nangu si tuko pisi. Yep.
Watu wengi wanaimba mapenzi lakini ngoma yako imekuwa ni ya tofauti.
Mimi pia naangalia utofauti huo kwa sababu tukiwa wote 10 tumefanya nyimbo za aina moja ama zenye topic moja, si rahisi mtu kusikiliza nyimbo zote, atapata choices hapo hapo. Lakini ninavyoamua na mimi kuchagua, lazima uwe tofauti, huwezi wote mkifanana hamwezi kufika sehemu. Wenzio akienda hivi na unaenda hivi, unajaribu kutafuta tofauti ili muweze kupata fan base tofauti.
Style yako imekuwa ni ile tangu nimekusikia kwa mara ya kwanza.
Yep.
Kwa nini? Hauna mpango wa kubadilika?
Nafikiria, lakini ni kwa sababu huu ni wimbo wangu wa 5. Kwa hiyo nafikiria kadri navyotoa nyimbo 5 hivi 5 hivi, lakini nabadilisha. Kuna namna nabadilisha, sema topic zangu zimekuwa zikiwiana. Yeah.
Bilnas, hebu tuangalie kidogo kipande cha Sina Jambo, alafu tutarudi kumaliza maliza na Bilnas hapa kabla tujahitimisha live entertainment.
Ninga! Ninga! Sina jambo, sina jambo, sina jambo.
MJ Records.
That's a chop, that's a chop. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Mentally nimekuwa mtasi ogekali Bob Marley enzi waya mkali nimechoka rif tupia juu ya dari zilimbuka lif isingekuwa ndoto bila kushare na dina nangu wote wanaokea tanchi na ngumi mtu tatu kakumi taji ubavuni mchezo rough kawe puni sisi kwa sisi no captain watoto fisi toka sina vyangu na nangu si tuko pisi siwezi kacha wanangu kwa kuhofia polisi mia mada dem silence maana tuko pichi wanangu si magangwe watu wababe dili za mazabe tukakabe kwa nini nisirape tupate shangwe nikipata mani tukamanje. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Natoka swasi, natoka chimbo haswa, mtoto wenyewe watapso, kwa nini tufuge paka? Watu wabaya alafu wadudu hiyo kapafona. Ukiona mchizi sio kichaa ujue kashapona. Ona wanangu wako kona, walisemba la dona, vitu fano na choma. Ati si hatunaga mbwembwe, flagi la kiswazi la bolete zengwe, kwani si hatunaga wengi, shika hela nyingi ndo tuone changes. Mina deal na wanangwe na kisha na wanangwe, hata kama sina vyangu siwezi leta za kipambe. Wanangu si magangwe, watu wababe, dili za mazabe tukakabe, kwa nini nisirape tupate shangwe, nikipata money tukamanje. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wauni toka sina jambo, sina jambo.
Bilnas, moja ya vitu ambavyo nimeviona pale, nimeona ile roba lile.
Yeah.
Ile roba unajua ingependeza sana ingekuwa kama maeneo ya Tandale hivi.
Kwa sema tu kwa sababu ni daba nini, lakini kwa pale ndo ni sehemu, yani ndo street watu wanakutana na matatizo kama hayo, na kweli pale watu wanakabwa kwa sababu ni mtaa ambao una wahalifu wengi sana. Sema kutokana na mandhari ambayo ipo, ukiona unaona kama ushuani, lakini South unaweza ukakabwa sehemu popote, hata sehemu kama Mlimani City unaweza ukakabwa, uhalifu ni mkubwa sana.
Uhalifu mkubwa sana ya. Wale ni washikaji, kuna washikaji wa kibongo mule.
Wabongo hapo wengi, wabongo ni wengi sana pale. Pale
Lakini sio wale washikaji zako ambao uliaswa nao kitaa.
ya, lakini wengi wao wapo wawili watatu ambao tulikuwa tunajua wanatoka huku na then wakatoka kule.
Fans wako nao wale ambao wanataka kuendelea kufuatilia, hebu waambie neno lolote na pia waambie katika mitandao ya kijamii unapatikanaje.
Yeah, kikubwa ndo kama hivyo, kazi mpya hiyo hapo, Sina Jambo. Namna rahisi ya kunipata kupitia Instagram, unaweza ukanipata @Billnass, B I L L N A S S, B I L 2 N S 2 unaunganisha, ama niko pia Twitter, Bill underscore Nas, B I L 2 mstari wa chini N S 2. Facebook pia ni Billnass ya kuunganisha tu B I L L N A S S, lakini pia unaweza kwenda YouTube ukaandika Billnass, utakutana na kazi zangu zote, au ukasubscribe kwenye channel yangu ya Billnass, B I L L N A S S. Support muziki mzuri.
Okay, huyo ndo Bilnas ambaye anatupeleka ukingoni mwa Live Entertainment na kutukamilishia Morning Trumpet asubuhi ya leo. Tukushukuru sana Bilnas kwa kuweza kuamka nasi asubuhi ya leo.
Hapa imekuwa sehemu yangu ya faraja sana, mara zote huwa naanzia hapa.
Okay. Huyo ndo Bilnas, nasi tunakuambia kwamba ndio tunakuacha namna hiyo na sina jambo. Naitwa Nurdin Selemani, umeamka nami tangu 12 kamili za asubuhi. Bilnas anakuambia sina jambo na mimi nakwambia sina jambo la ziada kutoka hapa katika Morning Trumpet asubuhi hii ya leo. Ngoma hiyo hapo, hebu endelea kuicheki. Sina jambo.
MJ Records.
Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Mentally nimekuwa mtaa.